Zungumza na napenda nikupongeze na kukuhongera kwa kuomba msamaha mbele ya Wakenya, lakini Waswahili wanasema ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Wana Malindi hadi leo wanalia kwamba idadi ya watu 200 kupotea, huja kanyaga guu pale kwenda kusema nao kuomba msamaha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikwenda kule na akafungiwa kuingia, na wengi wakasema afadhali huyu ametukumbuka, rais hajafika. Huu ungwana wako uko wapi hapa, Mheshimiwa Rais?
Hiyo ni siasa. Pale kwenda pale kwa kiongozi wa upinzani inasaidia nini? Yeye si mjasusi, yeye si askari, yeye si daktari, hajaenda kufanya ile kazi ya kutoa miili, ameenda kufanya nini? Askari walisema pale kwa sasa ni crime scene. Yeah? Wale ambao wanatakikana pale kwa sasa ni wale watu ambao wanahitajika katika hiyo shughuli. Wale watu wataenda kufanya forensic work, wale madaktari, wale wapelelezi ndio wako pale. Wakishamaliza ile kazi, yeah, ndio tutapata nafasi. Wakishamaliza ile kazi ambayo inaambatana na sehemu yao kama professionals wa hiyo field. Ndio sababu hata yule bwana aliambiwa, bwana, hapa ni kuna wenye wanakubaliwa kuja hapa kwa sasa, lakini tumezoea kama Wakenya kila jambo siasa. Oh, unajua sasa mimi nimekuja hapa. Kama huna ya kufanya pale, unaenda kufanya nini? You know? Kwa sasa mimi nimechukua nafasi yangu, nimetuma kila mtu. Waziri wangu ambaye ni wa usalama ako pale every 2-3 days he's there.
Lakini pia wewe utakwenda Malindi.
Mheshimiwa Rais, Make sure pale mambo ya hayo yote yatakuwa yamemalizika, the place has been declared, it's no longer a crime scene, I will go to Malindi.